Diamond Platnumz this time amekutana na Snoop Dogg, moja kati ya marapa maarufu sana na wenye heshima kubwa kutokea huko nchini Marekani. Hii ni baada ya kukutana na marapa kadha wa kadha wakubwa au wasanii tofauti tofauti wakubwa kutoka huko nchini Marekani, msanii kama Hitmaker, msanii kama Busta Rhymes, mkongwe huyu, msanii kama Wiz Khalifa ni mkongwe lakini bado anaishi, tunawaita ma living legend. Lakini pia msanii kama Diljit all the way kutoka huko nchini India na wasanii kadha wa kadha amekutana nao huko nchini Marekani, Akon na wengineo ambao wewe unawafahamu. So this time around ni zamu ya Snoop Dogg. Huyu jamaa anamkubaligi Diamond since day one, tangu kitambo sana alikuwa anamkubali sana huyu mwamba, na ukijaribu kuangalia ule ukurasa wake wa Instagram wa Snoop Dogg ana zaidi ya followers milioni 62. Can you imagine followers zaidi ya milioni 62? Sio mchezo. Na ukijaribu kuangalia utakuta pale amemfollow Diamond Platnumz, nyota au star wa muziki kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Kuna picha ambazo Diamond Platnumz amepost, ziko 1 2 3 4 5 6 7 8, ziko 8 akiwa na Snoop Dogg na walikuwa studio. I don't know kama wamerekodi ngoma ya pamoja au la. Na Diamond Platnumz akaandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti hizo picha, akaandika kwamba listen, learn from the kings and you will achieve more, kwamba ebu sikiliza na ujifunze vitu kutoka kwa hawa wafalme ambao wameifikisha au wameufikisha mziki wetu hapa, na utajifunza vitu vingi sana au utapata vitu vingi sana kutoka kwao. Alafu akamtag Snoop Dogg, Swahili Nation plus West Coast, WCB Wasafi, WCB for Life. Aliandika hashtag Wasafi alafu hashtag nyingine akaiweka WCB for Life. So mwamba kakutana na Snoop Dogg na wamezungumza mengi sana, japo hatukuwepo, lakini najua watakuwa wamezungumza mengi, lakini pia huenda wamefanya kazi pamoja. Jamaa anazidi kupata exposure, anazidi kuwa exposed. Ukikutana na watu wakubwa, wasanii ambao wana heshima kubwa kwenye nchi zao, basi tegemea kupata maarifa au vitu vingi sana, na lazima utakuwa umempa mbinu za hapa na pale kuliteka soko la muziki la huko nchini Marekani. Hawa ndo wanajua njia gani msanii apite, njia gani msanii asipite. Ukienda hivi wanakuambia kwamba huko unakoenda sio sawa, ukirudi hivi wanakuambia hapo sasa uko sawa. Kuna hii ya kwanza, yuko na mwamba, wanaongea huko kama wanaongea hivi na ni studio hapo. Kuna hii nyingine, still Diamond Platnumz anamsikiliza kwa umakini kabisa wa hali ya juu Snoop Dogg mtu mzima. Inaonekana dhahiri kuna jambo Snoop Dogg anajaribu kumweleza Diamond, sikiliza kijana wangu, mambo yako hivi na hivi na hivi. Alafu kuna hii nyingine wanacheka wote wawili, huenda kuna story walipiga zikawafurahisha wote wakaamua kucheka. Alafu kuna hii nyingine Diamond still anamsikiliza kwa umakini wa hali ya juu Snoop Dogg akimpa material au madini ambayo mwamba anayo. Kuna nyingine inaonekana wanasikiliza huenda moja kati ya kazi we don't know ni yao ambayo wamerecord kwa pamoja, au ni kazi ya mtu mwingine hatujui, au ni kazi ya Diamond Platnumz ambayo wamerecord na msanii mwingine, we don't know. Alafu kuna hii nyingine wote wawili ni kama wanasikiliza hivi kitu au wanatazama mahali. Alafu kuna hii nyingine wamepiga picha, yuko yeye Babu Tale, Snoop Dogg na mwamba huyo ambaye unamuona hapo. Hii nyingine huenda wamemaliza studio session, so wanakumbatiana, wanaagana na vitu vingine vinafuatia. So Diamond Platnumz, kitu ambacho inabidi ukijue ni kwamba amekutana na Snoop Dogg, mmoja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki huko nchini Marekani na dunia nzima kwa ujumla. Jamani, kuna watoto wa juzi hawamfahamu vizuri Snoop Dogg. Kama ulikuwa ufahamu, inabidi ujue tu kwamba Snoop Dogg ametoka tangu miaka 1992. Wengine tulikuwa bado hatujazaliwa kabisa. So mwamba ametoka miaka hiyo ya 1992, ametoka kimuziki. Kipindi hicho msanii kama Drake alikuwa hajategemea kabisa kama anaweza akawa maarufu. Msanii kama Breezy na wasanii wengine kina Biba walikuwa hawajajua kama watakuja kuwa wasanii wakubwa, na ishawahi kutamba na ngoma nyingi sana huko nyuma, ngoma kama Drop It Like It's Hot, kuna ngoma kama Hit for the Streets, hii yuko na Dr. Dre pamoja na Eminem. So ameshawahi kufanya ngoma nyingi sana huko nyuma na zikawa kubwa, still up to now bado anafanya muziki. So naye pia ni legend anayeishi, ni a living legend, still bado anatoa kazi mpaka sasa. Kuna kazi yake moja ameitoa miezi kama mitatu iliyopita na nyinginezo nyingi. Ana ngoma kama Who Am I ambayo aliachia miaka kama 5 hivi iliyopita, zaidi ya miaka 5 iliyopita. Wale wahenga wenzangu nadhani watakuwa wanafahamu vizuri balaa la huyu mwamba kutoka huko nchini Marekani. So ana heshima kubwa sana, ana madini mengi sana. Unajua hata hapa Tanzania mtu akitaka atoke kimuziki vizuri kabisa, lazima wafate wakongwe, watu kama kina Professor J, ma legend wanaoishi still up to now, bado wanaachia ngoma na zinafanya vizuri sana. Anakimbizana na hawa vijana wa juzi na wasanii wengine kadha wa kadha wale wa zamani ambao still up to now bado wanafanya vizuri, watampa njia nzuri sana za kupita. So Diamond Platnumz anakuambia kwamba sometimes inabidi usikilize pamoja na ujifunze vitu kutoka kwa hawa ma kings and you will achieve more, na utapata vitu vingi sana kutoka kwao. Kuna comments nyingi sana kutoka kwenye hiyo post baada ya watu kuona mwamba akakutana tena na SNOOP Dogg baada ya kukutana na marapa wengine wakubwa kutoka huko nchini Marekani, watu kama kina Busta Rhymes, kina Hitmaker, kina Wiz Khalifa, Akon na wengineo wengi. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu. Nianze na huyu anaitwa Vivan Boy Rayvan, aliweka emoji za moto alafu akasema Lion. Moses Peter Yobo akasema Lion. Akoshamta akasema Killer. Jinako Warawara akasema kwamba tunatubu baba. Anaitwa Queen Darlin akaweka emoji za moto. Lava Lava akasema Simba. Lilome akasema Uncle Snoop. Angel Nyigu akaweka emoji za Simba. Anaitwa Diamond Tweets akasema Swahili Nation. Anaitwa Bongo Trending Habari akasema Simba. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba sasa kwa nini nisikukubali you king. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba watajua hawajui. Ni Rashida Wanjara huyu anasema kwamba watajua hawajui. Diamond Platnumz aminia, Mungu awe nawe, Mungu awe pamoja nawe. Anaitwa WSB Tweets akasema kwamba we put Swahili Nation on the map. Anaitwa nani huyu? Simba wa Morogoro akaweka emoji za moto. Naona hapa wana music wakaja wakaweka emoji ya King. Wanaitwa nani hawa? Wakasema kwamba waliweka emoji za moto. Naona watu wengi hapa wamekubali balaa la mwamba baada ya kuwa anakutana na wasanii tofauti tofauti kutoka huko nchini Marekani. Anaitwa nani huyu? Akasema kwamba albamu itakuwa kali kupitiliza. Diamond Platnumz, mimi kama shabiki yako naomba utupe hata cover ya album, hamu nilionayo da. Anaitwa Mjuju akasema kwamba Simba. Jamani, naona watu wengi wana kubali kile kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya akiwa huko nchini Marekani. Kukutana na ma legend kama hivi, wanakupa ma idea tofauti tofauti, unapata exposure, kichwa chako kidogo kinafunguka, unajua industry inabidi ipelekwe hivi, iende hivi, iende hivi, ili mwisho wa siku ufikie yale malengo yako ambayo pengine unatamani kuyafikia. Sasa naomba uniachie nawe pia maoni, ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.